Sawa, michuano yote hiyo mnayoiandaa ikiwemo hicho ambacho umezungumza, mabonanza, ligi ya under 17, yote kwa pamoja inakabiliwa na changamoto gani kiasi kwamba wakati mwingine inawapa ugumu hata wakati wa uendeshaji?
Ndio. Wa kufikia malengo. Ni sahihi. Ni sahihi. Unajua yani kila jambo unalotaka kulifanya lazima liwe na faida. Sasa ukiwa unaitamani ile faida kuifikia, ni lazima uingie cost. Sasa zile cost jinsi ya kuzifikia. Sasa shida tulionayo Arusha, tumepoteza trust ya sponsorship. Yani udhamini kupatikana ni changamoto. Lakini leo hii nikwambie tu, pangetokeza wadhamini wa kila ligi yetu tunayoiendesha, akapatikanika mdhamini mmoja akasema, bwana, mimi nitawasaidia watoto hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Naamini ligi zetu zingekuwa bora zaidi ya ubora tulionao kwa sasa. Tunaendesha ligi bora sana, lakini ubora unapungua kwa sababu uwezo wa kuzihudumia hizi ligi zinakuwa ni changamoto.
Cost of operation inakuwa ni changamoto.
Kwa changamoto kubwa ni udhamini. Changamoto ya pili ni viwanja. Viwanja vimekuwa changamoto kubwa sana. Watoto wadogo wanapaswa kucheza kwenye viwanja bora, lakini shida ya Arusha, tuna shida ya viwanja. Leo hii unampeleka mtoto wa kike binti akacheze uwanja wa Gymkhana. Uwanja wa Gymkhana ni ule ambao wanafanya askari wa ziada, wale mgambo wanafanya mazoezi pale. Kwa uwanja ule tena hauko tena kwenye standard ya kucheza mpira wa miguu. Hivyo ni shida ya kwanza. Leo tunapozungumza viwanja ni kwamba ni changamoto. Tuna kiwanja kimoja ambacho kinaitwa Stadium, kinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, CCM.
Sheikh Amri.
Sheikh Amri Abeid. Lakini ule uwanja mpaka kuufikia lazima utoe hela. Huwezi kuupata kirahisi kwa sababu tayari una condition zake. Sasa ligi ya wilaya unakwenda kuomba uwanja, labda wao wana utaratibu wao, lazima ufuate. Unakuta utaratibu unakuzidi sasa. Unabidi urudi sasa kuwaondoa watoto kwamba jamani, badala ya kucheza hapa haiwezekaniki, kwa sababu cost zilizopo unakuta labda ni kubwa au la ratiba zimebanana. Umeona, unakuta labda kila uwanja umebanwa kwa ratiba, kwa sababu uwanja tunaotegemea ni mmoja.
Mmoja.
Kwa hii ni changamoto kubwa sana. Changamoto ya tatu ni uongozi katika vilabu. Tuna shida ya kiutawala. Viongozi wa vilabu wengi hawana elimu ya mpira. Kwa jitihada yetu siku zote huwa tunaendesha kozi za administration ili angalau tuweze kubadilisha mifumo na maono ya watu wengi. Yaani mtu ni mchezaji, yeye ni kiongozi. Kwa hiyo unakuta ufanisi unafanya nini?
Unapungua.
Unapungua na unawezekana unapotea kabisa.
Lazima kuna sehemu.
Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa sana kufikia malengo. Ndio.